Crazy Rocket now available on PMBet.
Si ndio? Haupaswi tu kuweza kuangalia pia alama tatu, kwa sababu ukiangalia ni Young Africans ambao kwanza mechi yao ya kwanza dhidi ya Al Hilal wali concede magoli mawili, mechi iliyofuata pia wakaja concede pia magoli mawili, mechi iliyofuata pia wakaja concede goli moja. Ni mechi ambayo iliisha kwa sare ya 1-1 ambapo wanakuwa wadaiwi kitu.
Goli moja.
Kwa hiyo wakati wanaenda kwenye mechi yao ya nne dhidi ya TP Mazembe walikuwa wanadaiwa magoli 4. Kwa hiyo kwa maana ya kimahesabu ya haraka haraka ni kwamba Young Africans walitakiwa kuweza kufanya kitu bora zaidi ya kile ambacho walikuwa wamekifanya siku ya Jumamosi. Na ndio maana pia umeona hata kauli ya mwalimu kwamba anasema kama wangekuwa makini, yes, wangescore hata magoli 5 mpaka 6, jambo ambalo pia hata kwa hichi ambacho wamekipata pia wanatakiwa kuweza kushukuru kwa sababu hawakuwa kwenye mazingira mazuri.
Wangekuwa makini.
Nilikuwa namsikiza pia Khalid Aucho baada ya kutoka kwenye mechi, anasema kwamba ni aina ya mechi ambayo wao kama wachezaji walikuwa wanahitaji kwa asilimia kubwa, lakini unahitaji pia kwa namna gani vipi ni kuhakikisha kwamba mnashinda cha kwanza alama tatu, kwa sababu ukianza kuangalia baada ya kuweza kupata goli la tatu ni tayari mechi mmeshaiua. Jambo la pili mnaangalia baada ya hii, kwa sababu hii tayari tumeshaitoa kwenye mpango kazi yetu. Kwa kinachofuata ni namna ya kuangalia hizi mechi mbili jinsi ambavyo zilivyo. Ukiangalia Al Hilal wamewafunga Yanga magoli mawili, si ndio? Timu nyingine pia imewafunga Yanga magoli mawili. Na hizi ni mechi ambazo Yanga anaenda kwenda kuwafesi ama bwana, kwa sababu inawezekana kwa namna moja ama nyingine wakaja wakalingana kwenye swala la point.
Ndio.
Sasa kitakachofuata wataangalia pia nani mwenye magoli mengi, si ndio? Kama mtakuwa mmelingana pia magoli, na maana watakuja kuangalia kwenye ile head to head mlivyokutana, nani kamfunga mwenzake zaidi magoli mengi. Kwa hiyo hiyo pia inawezekana ikaenda ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini of course jambo kubwa ni kuweza wao kuweza kupata matokeo. Kama wamepata matokeo, basi wanaweza wakaangalia zaidi mechi ambazo zinazofuata. Na namna ambavyo Young Africans walicheza juzi ni timu ambayo inakuonyesha namna gani ambavyo wana kiu pamoja na shauku ya kuweza kutafuta matokeo, na naamini group lao bado ni jepesi, japo ni gumu, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona kwamba limebakia sasa hivi kwa washindani wawili. Kama Young Africans atafanikiwa kuweza kushinda michezo yake miwili yote na kumwombea mpinzani wake njaa, kwake inawezekana ikawa ni jambo zuri.
Kwa hiyo tuseme labda pengine sasa tumeanza kuona mabadiliko mara baada ya kocha kukabidhiwa kijiti kutoka kwa aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Miguel Gamondi. Mechi za awali zile alipoteza mechi zote na akatoa sare mchezo mmoja. Tuseme mwalimu alikuwa bado hajazoeana na wachezaji, na sasa hivi ambacho tunakiona ni kwamba mwalimu amefanya mabadiliko na kikosi kimeanza kuimarika. Raymond.
Well, nafikiri tulizungumza awali Betha kwamba it takes time mwalimu kuweza kuimplement falsafa yake kwenye squad yoyote, na tulitoa minimum ni miezi 3 ama siku 90, ndo mara nyingi mwalimu tayari unaanza kuona ile direct identity ambayo yeye anakuwa anataka kuionyesha kwenye timu. Alizungumza Sead Ramovic kwenye interview yake ya kwanza, alisema yeye ni muumini sana wa heavy metal football, ama unaweza kaita gegenpressing, yani mpira ambao unakuwa na pressure kubwa, lakini pia wachezaji wakiwa na kasi muda wote. Mechi mbili za kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman hatukukiona hicho, dhidi ya Namungo kama kitaka kija afu kikakataa, lakini wakaenda kucheza dhidi ya Algiers hatukukiona kabisa. Baada ya pale sasa ndo taratibu tukaanza kukiona, kwa sababu ilikuwa inahitaji muda. Lakini pia unapozungumza heavy metal football inatakiwa uzungumze wachezaji kuwa fit kwa zaidi ya asilimia 90 na kuendelea, na wachezaji wa Young Africans walikuwa wanadaiwa kwamba hawako fit na tayari walikuwa wanaonyesha kwamba hawako fit, lakini baada ya kumtambulisha huyu kocha mpya wa viungo tumeona fitness ya wachezaji imerise, na hata ukiangalia trend ya michezo 4 ama 5 ya klabu Young Africans ya mwisho, unaona kabisa wanacheza kwa hype ya juu, wanaishi katika zile falsafa ambazo Sead Ramovic alikuwa anazihubiri katika press conference yake ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa inamhitaji muda, lakini pia ilikuwa inahitaji wachezaji wa rise up fitness yao, lakini pia uweze kucombine sasa fitness na kile mwalimu ambacho anakihubiri. From there pia mwalimu anatakiwa kupata kikosi chake cha kwanza na anatakiwa kuanza kufanya rotation. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo sasa hivi taratibu tunaanza kuona vinaanza kushikana kimoja kimoja. Yanga hii haijakamilika bado, bado kuna some mistakes ambazo wakikutana na timu kubwa inaweza ikawa expose, ama timu ambayo ina kalaba ya wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo kuna zile mistakes ambazo wanahitaji kufukia, lakini inatia moyo kuiona kitu ambacho inakifanya kwa sasa.
Na uzuri timu nyingi kubwa ujue ziko unga msimu huu. Yes, ukiangalia National Al Ahly, japo mara nyingi kwenye misimu mitano ya hivi karibuni Ahly wamekuwa hawana performance bora kwenye upande wa group stage.
Al Ahly.
Wakifanikiwa kuvuka wakaingia robo finali wanakuwa na sura tofauti, lakini huku inawezekana kila mmoja akawa anajipigia kwa namna moja ama nyingine, lakini wakishavuka kwenye hatua robo finali kuiface finali mara nyingi huwa wanakuwa na muonekano mwingine. Mamelodi Sundowns ambao ukiangalia kwenye misimu miwili ya hivi karibuni ndio ilikuwa ni moja kati ya timu tishio, ukitoa National Al Ahly, na yenyewe pia hawajawa na matokeo bora sana.
Al Ahly. Niliona mechi yao ile ya Raja Casablanca, performance yao ilikuwa sio nzuri hivyo.
Yes, kadi mbili nyekundu, jumla ni mechi ambayo ilikusanya kadi tatu, si ndio? Nidhamu wachezaji hawana. Yaani kitu ambacho kimekuwa kinagharimu Mamelodi especially kwenye hii michuano, nidhamu.
Sahihi kabisa.
Na hii imekuwa inawagharimu pia kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia msimu wa mwaka juzi pia walifika mpaka kwenye hatua nzuri. Nadhani ilikuwa ni dhidi ya kuna hawa Tunisia hawa ambao kule away walitoka 2-2, wakaja huko wakapoteza. Ukiangalia Mamelodi pia walitolewa pia kwa kadi nyekundu, ndio ilikuja ikafanyaje, ikawagharimu. Lakini hata nao performance yao msimu huu sio nzuri sana kama misimu mitatu iliyopita.
Sawa sawa. Nafasi ya kutinga robo finali kwa upande wa Young Africans inaonekana ama bado inasuasua?
Well, huwa tunasema approximately ili uweze kutinga katika hatua inayofuata ambayo ni robo finali, tunasemaga mara nyingi inatakiwa uwe na at least point 10. Young Africans mpaka sasa hivi ana point 4, anabakiza point 6 ili aweze kutimiza hizi point 10, na ili kuweza kuzikusanya hizo alama 6 anatakiwa aende away Mauritania kucheza na Al Hilal Omdurman, lakini pia arudi hapa Tanzania kucheza na Algiers.
6.
Kwa sasa timu mbili ambazo ni tishio kwenye kundi ni Young Africans pamoja na Al Hilal Omdurman.
Hilal.
Ukiangalia hata kwenye form, Algiers kwenye michezo minne ya mwisho ameshinda mchezo mmoja peke yake, akitoa sare michezo miwili, akifungwa mchezo mmoja. Lakini Young Africans kwenye michezo minne ya mwisho yote kakung'uta watu na kakung'uta 3+ goals kuendelea. Al Hilal Omdurman ndio huyo tunasema almost ameshaanza kuqualify. Kwa hiyo uhitaji wake ni kadri kama unazidi kupungua. Kwa hiyo nafikiri wanaruhusiwa kuota na inatakiwa wapambane haswa na haswa game ya away, game ya Al Hilal Omdurman.
Ambayo ni Hilal.
Yeah, watu wanaweza kaiona kwamba game ya Algiers ndio itaamua Young Africans ana qualify ama qualify, lakini mimi binafsi naamini game ambayo inaweza ikatengeneza hype kuelekea mechi ya Algiers ni mechi ya Al Hilal Omdurman.
Hilal.
Hiyo ndio mechi ya muhimu kuliko mechi yote.
Mechi ngumu hiyo.
Yaani hiyo ndio mechi dume, kwa sababu ni mechi ambayo unahitaji kwa kiasi kikubwa, alafu unaenda kucheza away
Mechi ngumu hiyo. Na ndio itakao kupa morali kuelekea mchezo unaofuata.
mchezo unaofuata, alafu mtu unayekutana naye ni mtu ambaye akinuna anaweza akapiga wote in and out. Yaani anaweza akapiga Yanga akampiga nje ndani, akampiga Algiers nje ndani. Kwa hiyo nafikiri mechi ya muhimu sana ni away Mauritania, na kama watu wanatakiwa kuicheza kwa umakini mkubwa basi hiyo ni mechi. Lakini so far kile wanachokionyesha Young Africans, kama wataenda kucopy and paste na kuongeza ufanisi, basi nafikiri wanaweza wakashinda, kwa sababu mechi ya TP Mazembe peke yake Young Africans ilipiga mashuti 8 on target, ilipiga mashuti 21 off target. Unaweza kuona ni kiasi gani ambavyo wao wanakuwa muda mwingi wako mbele na wanajaribu kumshambulia mpinzani. Kama anaweza at least wakaduplicate kile alichokifanya hapa Taifa, wakapiga hata nusu yake. Unajua away ukipata shot on target 4, unakuwa umefanya kazi kubwa sana sana. Kwa hiyo akipiga hata nusu ya kile ambacho walikifanya hapa Taifa, nafikiri the bigger chance wanaweza kaibuka na matokeo, kwa sababu Al Hilal as it stands ni kama tayari ameshasogea katika hatua inayofuata.
Tayari kashafuzu
Kashafuzu, lakini hapo tukitazama msimamo wa hilo kundi A, Al Hilal ana pointi 10, lakini anafuatiwa na MC Alger ambaye ana alama 5, anafuatiwa na Young Africans mwenye alama 4 na TP Mazembe ndio anayeburuza mkia kwenye kundi hilo, kundi A.
Sio wanarudiana Algiers na TP.
TP Mazembe.
TP Mazembe, wote wamesalia na mechi 2 kumaliza mechi za hatua ya makundi. Nini ambacho nakitazama hapo Juma?
Mimi sitasubiri kuiona michezo ya mwisho, si ndio? Kwenye hizi mechi za tarehe 12 mi nadhani ndo fainali, kwa sababu
Hizi hapa kabla ya kumaliza mechi za mwisho zile.
yani kabla ya kumaliza mechi za mwisho hapa ndo kuna fainali, kwa sababu ya aina ya trick namna ambavyo ilivyo, si ndio? Kwa mfano Young Africans labda wakashinda dhidi ya Al Hilal, si ndio?
Alafu MC Alger labda akaja akatoka sare hata na TP Mazembe, kwa sababu possibility ya TP kupata goli nimeiona,